Mbunge wa viti maalum Juliana Shonza amesema serikali haijatenga bajeti ya moja kwa moja inayoonyesha namna inavyokwenda kuzihudumia zahanati zilizopo katika kata na vijiji, ikizingatiwa kuwa vifo vingi vya wakina mama na watoto vinatokea katika eneo hilo. Shonza ameyasema hayo alipokuwa akichangia mapendekezo ya serikali kuhusu makadirio ya mapato na matumizi kwa mwaka wa fedha 2016/17 bungeni mjini Dodoma.
Nimesoma kwa umakini sana bajeti ya serikali kuu. Bajeti hiyo haijatenga bajeti ya moja kwa moja ya kuzihudumia zahanati zetu. Vifo vya kina mama, vifo vya watoto vinatokea kule chini katika zahanati, lakini sio katika hospitali za mikoa na sio katika hospitali za wilaya. Vifo vingi vinatokea katika zahanati zetu. Kwa hiyo kama tumejipanga kuhakikisha kwamba tunakomesha vifo vya watoto na vifo vya kina mama, ni shauri serikali kwamba isiziangalie tu hospitali za wilaya, isiziangalie tu hospitali za mikoa, tutupie jicho chini katika zahanati zetu. Tunaweka rehani maisha ya mama mjamzito, maisha ya watoto. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, kwa hali kama hii inaashiria kwamba bado afya ya mama mjamzito na mtoto iko hatarini.
Amesema pamoja na serikali kutambua kuwa zahanati nchini zina hali mbaya, imeendelea kubainisha vyanzo vya kuzihudumia zahanati hizo kutoka katika serikali za mitaa, shirika la UNICEF pamoja na vyanzo vya ndani, huku akieleza kuwa vyanzo hivyo havitoshi na kwamba anahitaji kuona ahadi ya moja kwa moja ya serikali katika kutatua kero hiyo.
Sote tunatambua kwamba zahanati zetu nchini zina hali mbaya, hususan zahanati ambazo zipo katika mkoa wangu wa Songwe. Sera ya Wizara ya Afya inasema kwamba kutakuwa na zahanati kwa kila kijiji, lakini vile vile tutakuwa na kituo cha afya kwa kila kata. Lakini mpaka leo hii ambapo tumesimama kujadili bajeti hii, ni wazi kwamba hatujafikia hata nusu ya malengo ambayo tulikuwa tumejiwekea. Wilaya ya Ileje ina zahanati 23 tu, na zahanati hizo zote zinakaribiwa na tatizo la uhaba wa maji, wanatumia maji ambayo si safi na salama, matatizo ya umeme pamoja na ukosefu wa watumishi wa waganga. Mheshimiwa Spika, mfano katika tarafa ya Bulambya, katika zahanati ya Chabu pamoja na Izuba, zahanati hizo zinatumia maji machafu yanayotoka katika mto Songwe, na ukiangalia maji yale yalishapimwa yakaonekana kwamba yana vijidudu 18%. Kwa hiyo hayafai kwa matumizi ya binadamu. Lakini kama haitoshi, nikienda katika wilaya yangu ya Mbozi, wilaya ya Mbozi ina zahanati 99 tu, lakini zahanati ambazo zinafanya kazi mpaka sasa hivi ni zahanati 62 tu, Mheshimiwa Naibu Spika, na zote matatizo yake yanafanana. Umeme hamna, zahanati zile hazina maji, zahanati zile hazina wahudumu waganga wa kutosha.
Aidha, Shonza ametoa wito kwa Wizara ya Fedha kuzingatia ushauri unaotolewa na kamati ya Bunge ya bajeti.
Ushauri ule ni mzuri kwamba iongezwe shilingi 50 kwa kila lita ya mafuta ya petroli na diesel, ili basi kwa mwaka tuweze kukusanya bilioni 250 ambazo bilioni 220 zikatumika katika kuhakikisha kwamba tunasambaza maji katika mikoa yetu, lakini vile vile bilioni 30 zihakikishe kwamba zinapelekwa kwenda kuzimalizia zahanati zetu na kwenda kuzifanyia ukarabati.
Kutoka bungeni mjini Dodoma, Peter Edson, Mwananchi Digital.